Ambazo tulikuwa nazo siku hii ya leo. Na wabunge wa muungano wa NASA wameafikia kutia saini hati kiapo kama hakikisho kwamba wako tayari na wanaunga mkono uapisho wa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Haya yanajiri huku tetesi zikiibuka kwamba baadhi ya wanachama wa vyama tanzu katika muungano wao wanachelea kushiriki uapisho huo. Kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, chama cha Wiper sema kipo tayari kwa mazungumzo na upande wa Jubilee.
Tetesi za nyufa zinazochipuka ndani ya muungano wa upinzani nchini NASA zikiibuka, baadhi ya wabunge wakiongozwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala wamebuni hati kiapo wakiwataka wabunge wote wa NASA kuitia saini kama hakikisho kwamba wana imani na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka na wako radhi kushiriki uapisho wa wawili hao.
Kuna viongozi kadha wa kadha katika muungano wa NASA ambao mchana wako na sisi na jioni wanaenda wanakula mandazi na maharagwe kule State House. Sasa tunataka commitment from all elected leaders wa NASA wa sign affidavit, waseme kwamba wanaamini kwamba Raila Amolo Odinga ndio rais na kwamba Raila Amolo Odinga ataapishwa tarehe 30.
Tayari wabunge 77 wametia saini wakilenga wabunge wote kabla ya siku ya uapisho kufika. Kumekuwa na madai kwamba vyama vya Wiper, ANC na Ford Kenya vimechelea kushiriki uapisho huo.
So many Kenyans lost their lives in the quest for electoral justice, and they are dead and they are buried. This is a show by the MPs or members of parliament that indeed we recognize that quest and the energy and the sacrifice that they put into the quest for electoral justice.
Chama cha Wiper kwenye mkutano wao uliofanyika hii leo, hata hivyo, kimeonekana kuchelea kwenye shughuli hiyo, wakifuata mkondo wa kuwepo mazungumzo kati ya upinzani na serikali kujadili suala la chaguzi huru na haki.
For us, we believe dialogue is not an option, whether before or after the swearing in, because ultimately, as Kenyans, we must speak together so that we are able to resolve. And according to this meeting, we have told our party leader, because of his history, we would like him to take leadership of that dialogue process within NASA when the Jubilee side is ready to talk.
Kwenye mkutano huu uliokuwa umehudhuriwa pia na Kalonzo Musyoka, wana Wiper wamesisitiza kuwa wana haja na serikali ya nusu mkate, ila serikali inayochukua sura ya taifa kwenye nafasi za uongozi.
We should not cheat ourselves. The mood of the majority of the Kenyan people is that this swearing in should have happened yesterday.
Muungano wa NASA umeahirisha uapisho wa Raila Odinga mara tatu, wadadisi wa masuala ya siasa wakidokeza kuwa iwapo uapisho huo utafanyika tarehe 30, basi wakuu wa NASA huenda wakakabiliana na ghadhabu za wafuasi wao. Hii leo wakuu wa muungano huo walitarajiwa kutoa mwelekeo wa mikutano ya bunge la mwananchi wanaonuia kuelekeza katika kaunti ngome zao pamoja na mipangilio ya zoezi la uapisho, ila ikaahirishwa. Hata hivyo, chama cha Wiper kimesema kitakuwa mwenyeji wa mkutano wa Ijumaa wa bunge la mwananchi katika kaunti ya Machakos. Jeff.